Mangula, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, ndugu Ali Mohamed Shein, makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar, wazee wetu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu kaka yetu Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti mzee wetu Pius Msekwa, wazee na wadhamini wa Chama cha Mapinduzi, makatibu wakuu wastaafu na wastaafu wengine wote ndani ya chama chetu. Lakini pia nitambue wastaafu wa serikali walioko nasi hapa, wastaafu kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wastaafu kutoka serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nitambue uwepo wa maspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na spika wa Baraza la Wawakilishi pamoja na maspika wastaafu tulionao hapa. Ndugu Isidore Philip Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, PF Sibongile Desani ANC, Francisco Mkahela kutoka Frelimo na Agostino Manuel Agostino kutoka MPLA. Nitambue pia uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Nitambue uwepo wa waheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani pamoja na wakuu wa mikoa wengine waliopo naye, uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Pwani pamoja na wenyeviti wa Vyama vya Mapinduzi mikoa mingine ambao wapo nasi hapa. Tambue uwepo wa waheshimiwa mabalozi mliopo hapa mkiongozwa na balozi wa China ndugu yetu Chen ambaye leo ni mhusika mkubwa hapa. Nitambue pia uwepo wa viongozi wetu wa dini na wazee wa mkoa wa Pwani na wa hapa Kibaha, wageni wote waalikwa, wajumbe wa kamati ya muda ya mafunzo, ndugu waandishi wa habari, ndugu wana CCM, ndugu wananchi, viongozi, mabibi na mabwana. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, baada ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu, kwa kweli nimefurahi sana siku hii ya leo, kwani wazo la uhai wa vyama vyetu na mataifa yetu lililoanzishwa miaka 10 iliyopita kupitia azimio la Harare la vyama sita vya ANC, CCM, Frelimo, MPLA, SWAPO na ZANU-PF la tarehe 8 Juni 2012 leo limetimia. Kipekee kabisa na kwa dhati naomba kuwashukuru na kuwapongeza waasisi wa wazo la kuanzishwa chuo hiki. Nafahamu wengi wameshiriki kufikia hatua hii, lakini kwa hapa nchini napenda kutambua mchango wa Rais mstaafu wa awamu ya 4 ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Jakaya Mrisho Kikwete, kwani mwaka 2012 wakati wazo hili likianzishwa, yeye ndiye alikuwa kiongozi wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na hivyo ndiye aliyekuwa dira yetu. Asante sana mheshimiwa. Vile vile naomba kuwashukuru makamu mwenyekiti wa CCM Mzee Mangula na Mzee Ali Mohamed Shein pamoja na makatibu wakuu wastaafu wa Chama cha Mapinduzi na sekretarieti zao kwa pamoja kwa uongozi wao uliotukuka katika kipindi chote cha utekelezaji wa wazo hili. Nawashukuru sana. Ndugu wana CCM na ndugu wananchi, kama katibu mkuu wa CCM alivyosema, tarehe 16 Julai 2018 Rais wa awamu ya 5 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa chuo hiki na kufanya kazi kubwa ya kufuatilia na kusimamia kuhakikisha ubora wa ujenzi wa chuo hiki. Tunamshukuru sana na tumuombee Mwenyezi Mungu ampe mapumziko mema kule aliko. Mafunzo yalitegemewa kuanza mwaka 2020, lakini kama alivyosema katibu mkuu, kutokana Na sababu kadhaa chuo hiki hakikuweza kuanza mafunzo. Niwaambie tu kwamba kabla sijaja hapa nilipata fursa ya kuzungushwa na kukitembelea chuo hiki, na kwa kweli nimeona kwamba ni chuo cha kisasa kimejengwa vyema kwa uwezo wetu. Tunashukuru sana ndugu zetu wa Jamhuri ya Watu wa China, walitimiza majukumu yao kikamilifu ili chuo kianze mwaka ule ambao kilitakiwa kuanza, lakini haikuwezekana kwa sababu kadhaa kama tulivyosema. Tunathamini na kushukuru sana mchango wao. Tuliendelea kuongeza jitihada ili chuo hiki cha kimkakati na kituo bingwa kwa vyama vyetu kikamilike, na leo tumefanikiwa kukifungua na mafunzo kama tulivyosikia ya majaribio yalianza wiki mbili zilizopita, lakini mafunzo kamili yataanza mwezi ujao, na kwamba tutakuwa na ushiriki wa vyama vyote. Hili ni jambo la furaha na la kujivunia kwetu sote. Hivyo nawapongeza wote, hasa kamati ya usimamizi ya makatibu wakuu wa vyama vyote saba ukijumuisha na kile chama cha kikomunisti cha China, mratibu wa kandarasi na kipekee wajumbe wa kamati ya muda ya mafunzo kwa kuandaa mtaala wa mafunzo haya mafupi kwa moyo wa kizalendo. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, tukio hili la leo ni la kihistoria na la kimkakati kwa nchi zetu sita, yaani Afrika Kusini, Angola, Msumbiji, Namibia, Tanzania na Zimbabwe, na mshirika wetu mkuu wa nchi ya China. Ni tukio linaloakisi ushirika au ushirika wetu wakati wa harakati za ukombozi miaka ile ya 60 na 70 hadi tukafanikisha mapambano ya ukombozi wa uhuru wa nchi zetu za kusini mwa Afrika. Tukio hili linatutafakarisha tulikotoka na kwa maana ya umoja na mafanikio yetu ili kufikia uhuru wa kiuchumi wa mataifa yetu kwa pamoja. Mapinduzi ya kiuchumi ambayo yataleta maendeleo makubwa kwa wananchi wetu na uhai wa mataifa yetu kwa ujumla. Waswahili tunasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu, na siku zote ni fundisho katika maisha ya dunia yetu hii iende kasi sana. Tujifunze, tusiache ushirikiano wetu huu uweze kuyumba. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, moja kati ya nguzo thabiti na ya kimkakati wenye maslahi mapana na kutoa mafunzo yenye uelewa wa pamoja kwa viongozi wetu wa vyama na mataifa yetu ni kuwa na mshikamano na kutafakari nyuma tulikotoka na mbele tunakwenda. Ndugu zangu, tukichukua ushirikiano wa vyama vyetu sita tuliofanya kazi kubwa nyuma ya ukombozi na tunavyokwenda sasa hivi, vyama vyetu na nchi yetu, kwa kweli kama ni kupigwa na wanaotuangalia tunavyofanya kazi, tunapigwa pamoja, na kama ni kusemwa, basi tunasemwa pamoja. Hivyo basi, kuanzishwa chuo hiki ni uanzishaji wa kimkakati ambao utakwenda kujibu mambo kadhaa, lakini pia utakwenda kuimarisha vijana wetu na watu wetu watakaofanya kazi katika vyama vyetu vya kisiasa, lakini pia serikali yetu. Nilikuwa napitia maandiko kadhaa ya wataalamu mbalimbali waliothubutu kuandika, na nilipitia andiko moja lililoandikwa "Can Former Liberators Lead Africa into the Future?" Maana yake kwamba wale wakombozi wetu, je, wataweza kuipeleka Afrika au kuiongoza Afrika kuendelea mbele kwenye maendeleo zaidi? Na ukisoma andiko lile kwa kiasi kikubwa linasema kwamba hawatoweza, na ni andiko ambalo kwa kiasi kikubwa linabadilisha akili au mawazo, mtazamo wa vijana.
Wetu wa nchi za Afrika hasa hizi sita, kwamba viongozi wetu huko nyuma wasingeweza kupeleka nchi zetu mbele kwenye maendeleo. Sasa kuwepo kwa chuo hiki kitarekebisha hilo na kuweka mawazo, mtazamo wa vijana wetu kule tunakotaka waendelee. Lakini nilisoma andiko jingine ambalo limeandikwa "Freedom fighters believe they have the right to govern but struggle to deliver the economic development that Africa needs", kwamba viongozi wetu wale wanang'ang'ania kukaa kwenye madaraka kuongoza nchi zetu, lakini wanayumbayumba katika kuleta maendeleo ya kiuchumi ya Afrika. Na hili nalo ni andiko ambalo linabadilisha mtazamo wa vijana wetu dhidi ya maendeleo ya nchi zetu. Sasa chuo hiki kuwaweka pamoja vijana wetu na watu wetu ambao watafanya kazi kwenye serikali zetu na vyama vyetu na kuonesha mifano halisi ambayo nchi zetu, serikali zetu zinafanya kuletea maendeleo nchi zetu, itakwenda nayo kubadilisha mtazamo na mawazo ya watu wetu. Lakini pia nimesoma andiko ambalo lilikuwa linasifia sana nchi ambazo vyama vya ukombozi vimetolewa madarakani, na hili andiko ukilisoma kwa vizuri linawahimiza vijana kujiunga na movements au vyama vya kimageuzi ambao wanatakiwa wazigeuze nchi zao kutoa vyama vilivyokomboa ili waende kwenye vyama vingine. Lakini nimesoma pia andiko jingine ambalo premises, yaani maana yake ni kwamba tunakumbatia, tunakusifia maukombozi yetu na jitihada zetu huko, lakini kuna empty premises. Sasa kuwepo kwa chuo hiki kitakwenda kujibu yote haya ambayo yameandikwa miaka mingi nyuma, lakini kitakwenda kujibu kwa kutoa mafunzo kwa vijana wetu, makada wetu, watu wetu watakaokuwa wanafanya kazi kwenye vyama na kwenye serikali zetu. Kwa hiyo nipongeze sana wazo la waasisi wetu ambao waliwaza kujenga chuo hiki ili ifanye kazi ambayo inatuelekeza. Lakini chuo hiki pia kitakwenda fanya kazi ya kufanya tathmini ya maendeleo kwenye nchi zetu. Umoja wetu wa Afrika umeweka mpango unaitwa APRM. Kwa hiyo chuo hiki nacho kitakwenda kuigiza kama mfano wa PRM, APRM, lakini kufanya tathmini ya maendeleo tuliyopata katika nchi zetu sita.
Macho Media, thamani kwa wote.